Mama mkwe, sura mbaya utafikiri gubu lake. Yaani kila akiongea anakunja uso, yaani na ile lafuzi yake sijui uondokepo, sijui nyokepo, ananikela. Hivi ni mama yake au libambikiwa yule? Yaani nikiangalia sura ya Side haiji, inakuja yani kama inakata kabisa, yani kikata kilomita mbali. Yaani jamani sidhani, yani laiti kama ningekutana na Side na mama yake yule yupo, haki ya Mungu ndo isingefanyika. Yaani nakwambia au mama jamani anagubu, anagubu sijaona. Ila kwa leo hamna shida. Kwa leo ameshinda. Sajikuta kichwa ngumu anagubu. Sasa ngoja, mimi ndo kichwa mpalulo. Yaani mama mfurumio, mama jenereta. Hanijui kama mwanao kasha nitunga jina la jenereta. Tutapambana. Hamna shida. Kwa leo namweka kipolo. Hata kuja aje kwenye mfumo. Labda sio mimi binti Chiku. Hivi na wewe. Hivi ilikuwaje ukajichanganya kwa kile kimwanamke? Kimwanamke chembamba, kinakomwe kimepigwa pasi. Ina maana yani shida ilikuwa ni nini? Ulikalikuroga au ulikuwa umelewa au ndo ile simba kikosa nyama na anafakamia nyasi? Shida ni nini mwanangu? Mbona nakuona tu uko smart tu, akili nzuri na macho yapo. Kama shinda kuonepo zile nini unasemaga namba nane. Pako naenda kupalamia kanyo kako. Shida ni nini mwanangu?
Yaani mama, kwa kizazi cha sasa hivi ukitaka vitu vizuri lazima uwe na kitu sasa hivi wanaita sapampa. Kwa hiyo unavyoona huko sahihi ni ile tu simba amekosa nyama basi anakula nyasi. Kwa ndo kilichotokea, jibu unalo. Kwa hiyo ili upate vitu vizuri uwe na hela. Wenzetu ndo hao sasa, ndo haina namna, ndo nyasi zenyewe hizo.
Tata mula milembe. Yaani hata kama mwanangu kwamba eti sijui ndo hiyo sijui sapampa ndio hela au ndo nini? Mwanangu ukivaa kipendezeko tu, ukipiga kashati kako na kakiduku kako ako smart kabisa. Unashinda kwenda kuokoteza tu huko, unashinda kutumia ujanja ujanja. Kwani mimi baba yako alikuwa na hela? Alikuwa na nini? Ni ujanja ujanja tu, vaa vizuri nini kule na hivi alikuwa ukipaka mafuta hata na enzi zetu kule ilikuwa mtu baadaye ya nyinyi mnaita nini perfume siku kunukia. Kule unapaka mawese, paka futa la mawese ukitoka umeng'aa hivi. Toko umeng'aa hapo na kashati kake na kashati ka suruali akajapigwa pasi kamekunjwa kunjwa, lakini tunakuta kamoja kijiji kizima. Sasa wewe unashinda kutumia kwa akili kama za baba yako. Una baba yako nilimpenda alikuwa na kitu. Toa hivyo ujanja ujanja tu. Sasa unaferiki hivi kwanza paka nasikia hapo kistika kwa wapi? Wewe Chakomwe. Wewe nyoka. Siti nyoka hivi kwanza kanaitoko nani? Sijui uliniambia nani piku. Sijui kichu, sijui kichu. Wewe kichu. Hebu fanya uniletee yako maji bwana.
Ehe, aya sasa tayari.
Mama mkwe wako anakaa na ungepo paka koli na kaukepo.
Ishaanza kunikalili sasa.
Wewe umekeleza tu komwe tu huko eti kuambia.
Unaona? Labda sio mimi sasa. Chiku mimi ninyanyue milonjo yangu nirudi kule.
Hebu fanya uniletee yako maji bwana.
So amenifukuza kwamba wao wanaongea mambo. Subiri. Huyu mama nijui vizuri. Anijui mwenyewe natafuta ugomvi kwa hali na mali. Kutu hapa napambana litoto lake hata yani liko liko tu. Sasa huyu mama huyu. Ndio nimepata mtu wa kupasha naye asubuhi. Tena hivi mdomo huo unawasha. Subiri. Tena kama ananiita siendi. Analimwoneka kanalo pale halina kazi liko hovyo. Na angejua. Subiri.
Fanya uniletee hapo maji bwana. Tunakaepo hapa paka kodi na nikaukiepo. Haya, tuendeleeko sasa na hiyo ya mahakamani. Maana sijui kama nisikiepo. Ehe, badala ya yule kupanda yule kijana.
Ehe, badala ya yule Sharifu yule kijana badala ya kupanda kwenda kutoa ushahidi dhidi ya baba, mwisho wa siku aliitwa Chiku akiwa kama shahidi mwingine kama mkwe wake. Sasa Chiku Asumani Bagenzi ama kwa jina lingine mke wa Side au mkwe wa huyu babake na Side. Kabla ya yote, je, huyu mzee unayemwona hapa mbele unamfahamu? Je, unamfahamu kivipi? Je, ni nani kwako? Je, ni lini umemuona? Au je, una uhusiano gani baina ya wewe na huyu mzee ambaye ni mtuhumiwa unayemuona hapa mbele?
Ndiyo namfahamu. Huyu ni baba yake na mume wangu, ama kwa jina lingine ni baba mkwe. Baba huyu amekuwa akiishi pale kwangu na nilimuita kwa ajili ya kuja kusuluhisha mgogoro kati ya mimi na mwanae. Ndipo alipokuja akahamia kabisa Na ndipo alipoanza matukio yake ya ajabu ambayo yanajulikana vile matukio ya hovyo. Hii, hapa nilikuwa na pasubiri. Yaani nilikuwa na pasu tena hapa patamu. Yaani kwa hapa mzee. Hii hutoboi. Yaani na kwa huyu ukipindisha na kwa huyu. Ah, mzee na kuchapa miaka hata 10,000. Yaani kwa hali hii. Yaani hapa nilikuwa na patamu, yaani mpaka raha. Yaani mtu anakujua, yaani kana kwamba yaani mpaka hapa mzee, yaani mtoboi. Huyu mke wako kabisa, mkwe huyu. Tena hii, sipati picha utakapoulizwa na wewe. Tuendelee.
Okay, Chiku, unaithibitishia nini mahakama kama kweli huyu mzee ni baba mkwe wako wewe na alikuwa anaishi hapo nyumbani na unamfahamu vizuri tu, na licha ya tuhuma zake ambazo zinamtuhumu? Je, ni kweli huyu mzee anatuhumiwa kutapeli, kwenda kutapeli kwenye mgahawa wa mtu wa kijana anaitwa Sharifu? Je, ni kweli huyu mzee alikuwa na matukio ya hovyo, alikuwa analeta vurugu hapo nyumbani?
Huyu mzee kama nilivyosema mwanzo ni baba mkwe wangu, kwa sababu kipindi ambacho nafunga ndoa na mtoto wake, basi ndoa ilifungwa akiwepo huyu mzee. Na huyu mzee alikuwepo na alishiriki katika maandalizi na kila kitu. Pia huyu mzee ni kweli hizo tuhuma za kwenda kutapeli kwenye mgahawa wa watu ni sahihi, kwa sababu mlengwa alikuja mpaka nyumbani kumuulizia, akakutana na mimi, ambapo mara ya kwanza sikuweza kujua, lakini badala ya kuona reaction ya yule mzee kujificha nyumbani, kuja kwa kasi, kuondoka na kurudi, kuwa mtu wa mbio mbio, ni kweli huyu mzee ni tapeli. Kingine, pale pale nyumbani amekuwa akikuchapa matukio ya hovyo tu. Mara kuna muda anaweza akaamka asubuhi akasafisha friji nzima ya chakula. Baada ya hapo anapotea, anaenda na tapeli. Baada ya hapo anao watapeli wanakuja nyumbani, sisi tunaingia gharama kwa sababu wanajua huyu mzee anaishi pale kwetu. Kwa hiyo vyote vivyo vinavyomtuhumu huyu mzee ni kweli, ni tapeli, ni mtu wa matukio, ni mjanja mjanja. Basi umekwisha. Kuna nini tena hapo? Mchele umemwagwa wote. Yaani mimi naamini kupitia huyu. Huyu ni mkwe wako. Yaani huyu ni mke wa mtoto wako. Kama amenyoosha maelezo hivi, hii hautoboi. Yaani mpaka hapa. Hii yani basi tu itabidi, yani isingekuwa mchakato inabidi uendelee. Yaani kwa mimi tu hapa. Na nilivyo sikupendi. Yaani ujue sikupendi wewe mzee. Hii.
Hivi wewe hakimu, ni kwamba unanipenda unakosa namna ya kuniambia au ni nini sasa? Kwa sababu unashoboka. Yaani toka kesi imeanza ni unashoboka na lafuzi yako ya Kisukuma hiyo. Au shida ni nini? Kama unanitaka sema, sio unajikosha kosha tu kushoboka shoboka tu. Sema. Maana Msukuma kama wewe ni wachache sana mjini hapa ambao ninaweza labda nikawafikiria fikiria. Kwa hiyo uongee tu.
Unasemaje wewe ntumila kuwili? Hii. Kenye kimama. Kondo alimjibu hivyo yule hakimu wa Kisukuma.
Ndio hivyo mama, yule mzee si unamjua akili zake, huwa hakopeshi. Yaani ni mtu wa papo kwa papo, haogopi kuharibu liwalo na liwe, litakalokuwa na liwe. Yaani ndo kashavurugwa yule mzee. Pale mimi mwenyewe nilishangaa nikasema huyu mzee hapana kwa kweli.
Huyu mzee alikuwa kiboko.
Gubu